Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anazungumzia watu na akaongea kuhusu mbegu ngapi? Nne na mpanzi. Na mbegu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sema mbegu ni neno la Mungu. Yeah. Mbegu ni neno la Mungu ambalo huwa linatumwa kwetu. Umezaliwa kwa jamii ambayo inajulikana na imedhibitika hapa walilaaniwa. Mhubiri kama mimi anapanda mbegu akisema kwa Yesu kuangikwa msalabani alimaliza laana nini zote. Kutoka hapo unaamini ya kwamba laana zilizonenwa na wale waliokufa Yesu amezimaliza, kwa sababu nimeshapatana na yeye na niko na agano ya kwamba sasa mimi ninatembea naye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka hapo unaanza kutambua ya kwamba yale yanayofanyika kwa wengine kwako ni kama yalikusahau. Watu wanashindwa, mbona huyu hakai kama ni wa huko kwao? Mbona huyu haongei ama hafikirii kama wao? Hakai kama amepoteza network? Kwa sababu kuna mbegu umeruhusu ipandilishe hali ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Masomo ulio nayo haijalishi ulifika wapi, imekubadilisha kwa sababu ulipokea ukaikubalisha, ikubadilishe uwe vile inasema. Haleluya.
Amen.
So mbegu ni neno la Mungu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩ hinya na ũhoti. Actually, kĩrĩkanĩro kĩrauga the word of God is active. Active nĩ kuga nĩ kiugo gĩkĩ kĩbarĩrĩtie kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ni neno ambalo tayari liko na nguvu ya kufanya kitu. Wakati mtu ni mgonjwa, anapodungwa shindano, anatiwa dawa ambayo imejipanga kupigana na adui fulani kwa mwili. Neno wakati linatukujia, unapolipatia nafasi, linaanza kubadilisha namna unavyoona mambo. Kama ulikuwa na ugonjwa, neno linakupatia ufahamu na imani ya kwamba ninaweza nikapona. Haleluya!
Amen.
Kama ulikuwa na mahangaiko, neno linakupatia ushawishi kwa njia hauwezi ukaelewa, unaanza kuamini ya kwamba ninaweza nikaondoka kwa hii nini mahangaiko. Bwana asifiwe sana. Lakini litafanya hivyo kama litapata nini nafasi. Yesu akasema kwenye huyu mtu ambaye alikuwa anapanda mbegu zilikuwa aina nne, na mimi huwa nasema hao ni aina nne ya Wakristo. Kuna Wakristo aina ngapi? Nne. Wanafanana na mchanga ambao ulipokea ile mbegu. Sasa hapa tunaongea kuhusu watu watatu, vitu vitatu muhimu sana. One, mwenye kupanda. Bwana asifiwe. Na mwenye kupanda hiyo mbegu hakosei mahali anapanda. Two, mbegu yenye inapandwa. Three, udongo, mchanga mwenye kupokea. Bwana asifiwe. Sasa nataka uniangalie vizuri, niangalie. Matatizo haiko kwa mwenye kupanda. Shida haiko kwa mbegu. Shida iko mahali mbegu ilifanya nini? Ilianguka. Bwana asifiwe. Na hapo ndio nakwambia kuna Wakristo aina nne kulingana na hizi mbegu.
Amen.
Mama, Wakristo ni aina ngapi? Nne. Nataka sasa ninapozungumza uangalie wewe uko kwa mgani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uangalie wewe ni uko wapi. Biblia inasema wakati mbegu zilitupwa, kuna baadhi zilianguka njiani, ndege wakaja wakazila. Kwina mbegu ciagwire thabarĩ. Amwe kĩndũ kĩgwĩ thabarĩ nĩ kĩao. Ũrĩa ũkehĩtũkĩra kĩao nĩ gĩgatuĩka, no gĩtuĩke kĩa o mũndũ wa guothe, si ndio?
Yesu hajatuita tuwe wa kila mtu. Yesu ametuita tuwe wake. Sasa kuna kitu Mungu ametia kwa maisha yetu, ndio tukasema sisi ni Wakristo. Sasa wakati hiyo mbegu ilianguka kwa barabara, hakuna mtu angeclaim aseme haya, wachana na hiyo ni yangu. Kitu ikiwa kwa barabara, wenyeji ni wengi. Hawezi ukaclaim. Hawezi ukaclaim. Kitu ikiwa kwa barabara iko na hatari nyingi sana. Hiyo kitu yule anapita anaweza akachukua. Kama ni kitu ndege inaweza akakula, itachukua na ikule. Wengine wataikanyanga. Na Biblia inasema hiyo yenye ilianguka kwenye barabara ni mtu anaposikia neno la ufalme haelewi, na yule mwovu anakuja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni. Katika kuelewa, hata saa hii shetani anangoja achukue kile kitapandwa. Italingana na wewe, neno ambalo umesikia umekubali lienda wapi. Haleluya! Udongo wako uko namna gani? Kuweka jirani, tuseme tumemaliza kuhubiri hapa, halafu tunapoenda mtu tu atokee pale asema nimekufanyia uchawi, nimekufanyia uganga, leo wewe unaondoka. Kama nilisikiza neno la imani na nikajua Mungu ni mwenye nguvu, kitu kama hicho hakifai kunitisha. Lakini kama haukupatia ile neno nafasi, utaanza kusema kweli yenyewe, leo lazima nirogwe na ni kama leo nitakufa, kwa sababu haukupatia neno la imani nafasi ya kwamba kuna Mungu ambaye hutupigania vita zetu nini zote. Bwana asifiwe sana. So unapata kuna neno ambalo linapata nafasi kuliko neno la Mungu zaidi kwa maisha yako. Hali za maisha za watu zinafanana na vile tulipokea neno. Kuna mtu mpaka sasa hivi anaamini pando ako kwenda chini ya laana. Ni kwa sababu ushawishi ya vile alilaaniwa ni mkubwa kuliko neno ambalo amepatia nafasi. Kile umepatia nafasi zaidi kwa moyo wako kimekuumba ukafanyika kama hicho kitu. Haleluya. Oh yes. Kwa nini tuko na Wakristo na wako kanisani kama sisi? Unapopata pingamizi na mambo ambayo kidogo inakutisha tisha, unasema wacha nikakimbie hapa kwa nabii wengine wa kijijini nikaonewe namba yangu, nikatolewe namba. Eh? Ningasaririwe namba, ningagucirwe laini. Na nĩ ona mũndũ ũrĩa kuguciria laini ona nginya ndena kĩratũ kĩa gata gĩaku. Ekĩrĩte slippers ena nginya irima. No ũretĩkia nĩkĩo nĩguo ũtenderete, no ati mũndũ agetĩkia ũyũ nĩkĩo kũndeithia kuma thĩna thĩna-rĩ wake nĩ ũkuona gũtirĩ karata gwaku. Kuna mtu mmoja niliuliza, wakati ulikuwa unatembea tembea huko ukisema umeenda kutafutiwa, na sasa unaweza linganisha namna gani? Akaniambia, mimi pastor, hata nashangaa, nilikuwa naamini watu ambao wameteswa kuliko mimi ati ndio ati watanifungua nisiwe na shida. Unaona? So wakati ufahamu wa neno unakosa kukaa mahali ambalo litatoa mazao, linachukuliwa na mashauri mabaya ambayo itakuja kuletwa, inafanya usahau wewe si wa kila aina ya mashauri. Haleluya! Wewe si mtu wa kila aina ya mashauri. Lililoanguka kwenye barabara, ndege wa angani wakachukua, yule muovu akachukua. Kwanza kama wewe uliokoka hivi karibuni, mzee, mandege wa usiku, ukikaa kama ni mtu ambaye amepandwa kwa barabara, kama ulikuwa unakunywa itakukaribia sana.
Sasa ni wakati wa kwenda mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sio kwenda mbali physically, ni kukubalisha imani yako iende mbali, ndio majaribu na mambo fulani isiwe na nafasi tena.
Tena.
Mbona giatiriri ona kwa nĩ ngwenda kũnyua soda kwa ino nginya nyue ku kĩrabu rĩ, ati tiga thiĩ tu nyue tu nyue tu ũguo we na ũgatiga nduka bau, ati ona nĩndĩgeragia kwĩgua kana pano rĩu nĩ na vonokire biũ. Mũndũ anyunyaga ũkĩnambwa tanengera karia kaba nene ta kinya ta njobi, no ti njobi karia getagwo Malta. Nengera Malta, misi Malta ni alcoholless, alcohol free. Akwĩra no nyua Malta tu maita mama. Ndaiguire mũbunjia mwathire kũndũ akĩbũthua mũno nĩ andũ akĩragwa ũregaga kũnyua nĩguo atakumerũkaga andũ ĩndũ akwĩra mũtiramera no nyue nengera mĩcuba ĩrĩ bau na akĩna mĩbanga. Kwĩ vandũ twĩtĩkagĩria kiugo kĩa Ngai gĩgekara gĩgakorwo gĩtarĩ na nafasi ya gũtũteithia. Tunakosa kuipatia nafasi ya kutusaidia. Kwa nini inafanyika hivyo? Mahali imeanguka, labda hatukuwa tumekubali ya kwamba maisha yetu imeanza kupata mpenzi mwingine. Kwa hivyo kila anayepita anaweza akatuondoa na tujipate tumehamishwa kwingine. Mbegu ya pili, Biblia inasema ilianguka kwa mawe. Kuna kitu kilifanyika pale kwa mawe. Ungeiona wiki ya kwanza, ungesema hiyo mmea ni nzuri. Hata ungepitia hapo, ungesema hiyo mmea inaenda mbali. Lakini kuna kitu moja ilikosa. Kutoa nini? Mizizi. Kuruta mĩri. Miti ĩno yothe mũrona gũkũ, ile sababu inafanya hiyo miti hiyo imesimama saa hii ni kwa sababu ya mizizi. Na mĩri ndĩthiĩcaga na igũrũ, mĩri ĩthiĩcaga na ndũĩ na thĩ. Twĩna thĩna mũnene mũno Kenya, twĩna thĩna mũnene mũno matũra-inĩ metũ. Mimi ni wa kutoka huku hii kijiji, nikivuka hapa hivi ninatokea kwetu nyumbani. Mimi nimelelewa hapa. Tuko na Ukristo ambao hauna nini? Mizizi. Kabiu ukona karurite wega no nĩ karurira mwaka ũyũ.
Ũmwe.
Mundu aretikia Ngai no aramwitikia thaa icio kanitha rĩo metaga nyũmba ĩyo metaga kanitha ke mwenyewe ndarĩ atuĩka ndũĩ kanitha.
Kanitha.
Mũthenya ũrĩa tũgatuĩka kanitha mũmenye nĩ mĩndĩ twambĩrĩria kũmera mĩri. Na nĩ gĩtũmi mũndũ augaga atĩrĩrĩ, ũkaigua mũndũ akiuga nginya kũrĩa nja, ai, siwezi enda kanisa nikinuka pombe. Anaheshimu nyumba kuliko yeye ambaye ndiye kanisa.
Kanisa.
Si Paulo alisema nyinyi ni hekalu ya Mungu na hekalu ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
So unapata Ukristo tulio nao hauna mizizi. Ni wa kuogopa Mungu wa kanisani nyumba, lakini sio kuogopa Mungu. Mimi ni kanisa, hata nikiwa nyumbani, hata nikiwa kazini, hata nikiwa wapi, bado nafaa kupepa Mungu na kufanya kama mtu ambaye anayemwogopa nani?
Mungu.
Mungu. Hiyo ni mizizi. Wewe unajua kuna mtu anaweza fanya vituko zote na sarakasi kule nje, bora asifanye kanisani. Katika mburi hii tarumbeta kina thaino Jesu no acoka. Nĩ andũ angĩoca kana nĩ kanitha nyũmba.
Nĩ andũ.
By the way, gĩkĩ gĩa kĩrabu aba mũrona aba yakoragwo ĩ kĩrĩa yakoragwo ĩ ĩtagwo ndũĩ counter. Rĩu gũkũ nĩ counter rĩ, gũkũ nĩkuo andũ marogotagwo kĩroko maereme, yetagwo Glorious Bar, na ithuĩ twoka twamĩandĩka Glorious Chapel. Na andũ amwe manyinaga gũkũ nĩ mokangaga gũkũ mũno maũkĩte kanitha. Tatiga ngũrie, gĩtagwo kĩrabu ũmũthĩ?
Ĩtagwo ndũĩ?
Kanitha.
Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩmanĩka barĩa nja, nĩ tondũ wa acio matonyaga kuo. Nĩo matũmire ĩtwe kanitha.
Ĩĩ. Kanitha.
Angĩkorwo tukaga gũcenjia twambĩrĩrie kũnyunyaga twĩ
Ĩtwa kĩrabu.
no ĩtwe kanitha rĩngĩ?
Aca.
Aca. So kanisa ya ukweli ni wewe. Shetani amekuja amedanganya watu kwa sababu anaingiaga mahali panaitwa kanisa ati huyo ni Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wewe ni Mkristo sababu unaingiaga mahali panaitwa kanisa.
Kanisa.
Na ndio maana tuko na Ukristo ambao hatuubebi nje ya kanisa. Hello?
Amen.
Kuna Ukristo hauwezi beba. Hauendi zaidi ya pale kwa mlango. Wacha nikusaidie. Hatukujiange Mungu kanisani. Kuna nyingi kama hizi, lakini Mungu hata hajui kama ni kanisa. Actually, wewe ni kanisa hata bila watu wengine. Tunapokutana ni hii kanisa na hii kanisa na hii kanisa, tunakutana tunaitwa fellowship. Sasa hii ni fellowship ya wapendwa. Sasa hii ni fellowship. Lakini kwa vile ililetwa kama kanisa, na imani nyingi sana ikatiwa ndani ya watu ya kwamba usikose kanisani, ni vizuri uwe mtu wa kanisa. Lakini mambo ya wewe kuwa kanisa haikuwekwa. Bwana asifiwe. Wewe kuwa hiyo kanisa hapo haikufanya nini? Hiyo haikuwekwa. Na ndio maana tunaweza tukafanya vitu mingi sana ndio ituoneshe sisi ni watu wa kanisa. Na sisemi hizo ni mbaya. Tunaweza tukavaa mavazi, tukaweka kola ya white, wengine tukafunga vitambaa. Hata mwingine alinionyesha ako na tai. Nakumbuka kuna mmoja pale Thika alikuja mpaka na tai ikiwa mpaka na map. Na ni sawa. Akaniambia mimi nimekuwa mtu wa kanisa sasa kabisa. Na akiniambia hivyo ananiambia amekuwa mtu wa kanisa sababu ako na nini? Na tai ya kanisa ikiwa na map. Na nikamcongratulate, nikamwambia sasa hiyo unafanya ni nzuri nini sana. Lakini kuwa kabisa mtu wa kanisa ni kupata hizo vitu zote za kidini, ama ni mtu kumkaribia Mungu zaidi kuliko kanisa nyumba? Ni gani?
Mtu kumkaribia Mungu zaidi.
Kuwa karibu na Mungu, hiyo ndio kanisa ya kweli. Mbegu ikikosa mizizi inakaa muda kidogo inakauka. Na ndio maana wakati sisi wachungaji tuliambia watu, oh, kujeni kanisani, kujeni kanisa kuna Mungu, kujeni kanisa mtapokea. Walikuja. Na hata wengi unaona wakiingia wanasema vile mambo yangu imeenda, nimeona tu nirudi kanisa mambo yangu yawe mazuri. Ndio hiyo sasa misingi. Mti bila mizizi.
Mizizi.
Kwa hivyo hajaelewa ni wapi nimeingia na sababu ndio gani amekuja. Na wengi kweli, mambo ikishakuwa mazuri, kazi ya kanisa imeisha.
Imeisha.
Anatherema kidogo, kamuti gakarura wega tako karenda guciara, lakini baada ya miaka 2 hautampata ile imani, hautaipata kwa sababu pale tulipandwa hatukuweza kudevelop mizizi. Hatuna mizizi. Kwa nini? Nikubalishe tu ni kuchallenge kidogo. Kwa nini wewe umekaa miaka mingi sana kanisani lakini unaogopa shetani sana? Unaogopa mganga zaidi. Kwanza ukisikia ule mtu ni mganga, unapandisha direction, msikutane. Mimi nafikiri sasa hiyo ndio unaweza sema haya, wacha tukutane tuonane. Mungu na mganga. Mganga.
Maanisha kukaa kanisani sana sio ile kitu inafanya mtu awe Mkristo ambaye amekomaa nini sana. No wikare kanithari muno na kindu kiria urauma nakio kinene muno ni kumenya muno ũhoro wa ndini ya Christ Intervention, ndini umici gukira Ngai. Yani twi Akristo matarĩ na mĩri ya Kristo, no twĩ na mĩri ya ndini na mĩri ya maũndũ mengĩ mũno marĩa maukanĩte tu na ũngai. Ti kuga maũndũ mau nĩ mathũku, no timo mabatiĩ gũkorwo marĩ ma mbere. Haleluya!
Amen.
Haikuwa ya mbere. Na wakifanya hivyo hawakuwa wana expect itakuwa hivyo. Ndio maana unaona wakati mwingine sisi wahubiri, ukiwa mhubiri uone ameanza kukaa njia haeleweki, tukamwira na nĩ tũgũkũruta nguo we rĩu nĩ tũgũkũruta ndũĩ nguo. Mũhunjia gwa kanjũ nĩ kũrutwa we akamba gũtigana na mehia marĩa gwĩkaga na maũndũ, ndakarutwe ndũĩ, ndakarutwe nguo, ona ndagekĩra kĩnyamũ kĩu rĩngĩ. Actually nginya mũkĩagucaga mũndũ arerwa mũhunjia ng'ani no ũrarutirwe nguo, no ũracunirwe, no ũracunirwe, ũcio nĩ wathira, acunĩtwe ndũĩ nguo. Yani taruria maũndũ marĩa tũreciria nĩmo manyitagĩrĩraga Ngai, nĩmo makoragwo matũnyitĩrĩte kwĩ Ngai, ti maũndũ nginya mangĩtũma tũtorie Caitani. Nĩ tondũ wa kũnyita kiugo, twanyitire kiugo na indo iria itangĩtũma mĩri ya kwĩnyitĩrĩra kwĩ Ngai. Haleluya!
Amen.
Baba wetu ũranyita? Ĩna makire mũno mũhunjia ũmwe kwĩ vandũ arutaga wĩra, mĩkora ĩgĩũka no nĩ vandũ araragia, akĩbũrwo mbara nĩ mĩkora. Kanitha tu ya kĩroho tu ya kũgoca Ngai, acirika makirakara mũno. Gũkũ Embu ĩno yetu ũcio ambĩraga ũhoro ũcio nĩ kwareteretwo iratathi andĩkithie ĩtagwo andũ iria mũkiraga mũndũ andĩkirwe na mbeca mbia cigana ũna nganja kĩndũ proforma tucarie mbeca tukarogithia andũ acio maraburie pastor wetu no nginya marĩe nyaki, no nginya marĩe nyaki. Andũ acio maraburie pastor wetu no nginya marĩe, makaricaga nyaki ũguo ta ng'ombe. Tuthi tuka mbia cia kũthiĩ kũrogithia mĩkora ĩrĩa ĩravũrire pastor wetu marĩithue ndũĩ nyaki. Na ndikũbwera mwanake ũmwe twathomaga nake arĩithĩtue nyaki na kwanza mayai rĩ nĩ story icikene mũno Embu tondũ yekĩkire gũkũ iciara ndicianga mayai ndũ ndikũgweta mũno mũtanamenya. Makĩbirwo Embu taũni thibitarĩ mararĩa nyaki ũguo moveretwe tũmĩng'ei ta gabũkũ. Ngĩbũrĩrwo thimũ ĩ Nairobi ngĩrwo mũndũ fulani mwathomaga nake ũka tu ũmũteithie, ũcio ũngĩ no ũraku, ũcio ũngĩ akuĩrĩre bau Embu akĩrĩcaga mĩng'ei. Andũ makĩgeria kũgĩra andũ arĩa mokaga kũragũra mone kana nĩ magũte. Andũ matarĩ na mĩri ya kiugo kĩa Ngai nĩrakwĩra mambagĩrĩria gũcaria ũteithio wao Misiri, maticaragia ũteithio wao kuma Jerusalemu. Niĩ ngĩũka ona tene we nginya ndiarĩ mũru ona ngari ndocere boda bandu ngĩoca mũhunjia mũrata wakwa ũmwe avoguo wa CMF ngĩmwĩra tũthiĩ mbire bandu kwĩna andũ mararĩa mĩng'ei, twoca boda manakorire bana ngirini na gũkũ kĩbũ na timera amona agĩoca metha akĩambia kũvingĩria ũguo akĩmbĩra rĩu marenda kũmbĩtĩrĩria acid. Ngĩmũria classmate acid ĩrĩkũ? Ndũramona aya marenda kũmbĩtĩrĩria acid.
Gĩtanda gĩake akĩingata ng'ina akĩambia kũmama gĩtanda kĩa ng'ina. Mũndũ wa rika rĩakwa. Kũu nĩ gwĩtua arĩithĩtue nyaki. Rĩu imagine gwĩ thĩinĩ wa kanitha na atĩ rĩu ũcio nĩguo ũfunuo ũrĩa mwĩnaguo rĩu wa gũteithia pastor. Andũ mararemwo nĩ kwĩnyitĩra mĩri merewe Ngai na vinya wake matuĩkaga Akristo rĩtwa na Akristo kanitha, no ti Akristo vinya wa Ngai na Kristo ũmenyo wa Ngai. By the way, mũtiatuĩkire Akristo nĩguo ũkoragwo kwĩ Ithiramu na Akristo. Hatukufanyika Wakristo ili kuwe kuna Waislamu na Wakristo. Hii ni njia ya Mungu ya ukweli. Ndio maana Yesu akasema, mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli na mimi ndiye uzima. Sio vile tunataka tuwe tofauti na wale, hapana, ni vile tunatambua njia yetu ambayo ilipotea wakati mwanadamu alitoka kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Najua nataka nikumalizie vile kulienda. Nilimuombea. Na ile kitu ilifanya nione kabisa alikuwa si yeye. Hata nguo zingine za ndani alikuwa amevaa, alikuwa amechukua za mama yake. Mtu wa rika yangu. Nikasikia uchungu. Nikasikia nguvu za Mungu zinakuja. Nikaanza kukemea zile mapepo. Na zikatoka. Tukiwa hapo sitting room, yeye mwenyewe akaanza kuangalia. Akaniuliza, classmate, ni wewe umetoka wapi huku saa hii? Akauliza, kwani ni asubuhi? Saa hiyo niko masaa ya saa 11. Yaani network ilienda kitambo, ikafanya nini? Ikarudi. So na kutoka hapo wakawa sawa kabisa. Actually alioga tukiwa hapo, akajipaka mafuta. Nikaenda nikamnunulia maziwa na mkate kwa duka, tukarudi tukapika chai tukakunywa, na akatusindikiza mpaka hapa Kibwe, na akarudi nyumbani. Unapoelewa ya kwamba ufahamu wa Mungu sio wa kutufanya tu tuwe washirika, utakuwa Mkristo aliye na nguvu na uwezo.
Amen.
Ufahamu wa Mungu sio kufanya sisi ni Wakristo wala ni Waislamu, utakuwa na sababu ya kutembea na Mungu zaidi. Lakini mizizi hatuna. Tunachukua ikiwa kawaida ya kwamba ni kama tulikuja Jumapili tulipoti tulikuwa kanisani. Ni kama hapa ndio tunapiga ripoti. Nataka uelewe kutoka siku ya leo, kukanyaga katika nyumba ya Bwana ni zaidi ya kuonekana tu huko. Haleluya. Nituranyitanira andu a Ngai. Mabĩtia mamwe twĩkĩte Afrika tũtanakũrwa twece Ngai aretagwa nĩ mũthũngũ. Ngai wa mũndũ mũirũ ti gũkinyio ufalme kufiki. Let me tell you, hakuna Mungu wa mzungu na hakuna mtu Mungu wa Mwafrika. Vile wewe utajitoa kwake, hivyo ndivyo atajifunua kwako. Kuwa na mizizi ni kitu cha maana sana. Wengi wetu mioyo yetu haijapatia Mungu nafasi. Labda hata neno kama hili likikuja unasikia ni kama linaenda sana. Hai, huu ni kwa tonye, nutire munonda. Sio jaribu wewe nyepesi kidogo. Yaani unasikia ni kama kuna makosa. Ngira kukebare. Kiugagĩrĩria ĩ. Halo. Kama hatapigia hiyo kelele atapigia hii kelele ingine. Na hii ni ya siku chache muende. Hii ni ya kila siku. Na hii ndio watoto wameenda hata wamepotelea huko. Lakini hii ndio inapiga kelele. Uelewe si kelele wanasikia, ni vita katika anga wanasikia. Ni vita za anga, ni vita za kimaroho machafu, za kipepo.
Hiyo mbegu mama iliyoanguka kwenye mawe ilikosa nafasi ya kutoa mizizi, sababu ukishakutana na mawe kuna kwenda zaidi? Hapana. Mawe ni nini? Mioyo ya watu ambayo imekataa kubadilishwa na Mungu. Unajua kabisa kile Mungu anakuzungumzia, lakini unasema unajua kwetu hatuamini hii sana, sasa sitaki kuenda zaidi ya hapo. I mean, sababu nyingi sana zinaletwa na watu wanashindwa kuamini neno. Nimefurahi sana kuona mama anasema vizuri na hao wengine. Ni ngumu sana kuona mambo kama hii kufanyika mahali pengine. Kutumikia Mungu zaidi ya mipaka ya kidini. Ati ndiko thiĩ kũu tondũ tigwa CIM, tigwa Full Gospel, tigwa Catholic, tigwa ACK. You know? Tuigĩte mathiga makagirĩrĩria tũtũranie ta andũ a Ngai. Mĩri ndĩngĩbota gũtonya kũrĩa twĩtũtua andũ a Ngai. Tondu kindu kĩrĩa gokauga, hapana, hii haitapita hapa, mimi ni wa dini, siwezi ingia hiyo, hiyo ni kanisa ya kiroho, mimi siwezi ingia huko. Mawe. Waria Ngai akwendaga kwambĩrĩria gũgũthomithia kaũndũ. Mawe ni limitations ambazo tunawekeaga neno la Mungu mpaka linakosa nafasi ya kutufanya nini? Kutubadilisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mawe ni aina nyingi nyingi. Na ni rahisi mtu kuendaga kanisani lakini ni Mkristo mawe. Ke kwina ũrĩa ecĩte ũguo mũrauga. Na tiguo atĩ Ngai arenda, hapana. This is my way and this is the only way. Hallelujah.
Amen.
Mizizi. Mizizi inakosa kwa sababu umekataa kutafuta muda na neno la Mungu. Okay. Mbegu ya mwisho ya tatu ilianguka kwenye miba miguani, lakini anasa za dunia, mambo ya kidunia zikaifinya, zikaikosa kuipatia nafasi. Andu aria mamukagira Ngai na uma wa kiugo, lakini kwina maundu mangĩ matarenda gwĩka atĩa? Kurekia. Tunataka kutembea na Mungu lakini haka sitaki kuachilia. Si mnakumbuka story ya kamsumari kwa nyumba? Mtu ambaye aliharibu kitu sijui akawacha kamsumari. Sijui kama unakumbuka. Sikumbuki vizuri ile ilikuwa inaenda, lakini ni kama kuna kitu umebakisha, shetani ana kamusurio ka ngoma. Kamusurio ka ngoma. Ati mundu nwega akoragwo aina undu ũngĩhota gwĩtethia. Anasa za dunia, kukubalisha ulimwengu atujaribu hata wenyewe kukuletea mambo ya kiungu. Lakini kuna mbegu moja ambayo nataka kusema ilifanya kitu ya maana sana, na hii ni mbegu ambayo ilianguka kwa udongo mzuri. Kwa hizo mbegu zote kuna kitu moja kilikuwa kinaangaliwa, kutoa mazao, kutoa mazao.
Mazao.
Ati hiyo ilianguka kwa udongo mzuri, ilizaa sababu ilikuwa na mizizi, haikuwa na miba. Mwenyewe alikubalisha mpango wa Mungu kufanya kazi katika maisha yake, na ikazaa mara 100, mara 60, mara 30. Haikuzaa chini ya 30, 30% and above. Hallelujah.
Amen.
Mbegu haikuwa na shida, mbegu zote zilikuwa grade 1. Mwenye kupanda ni Mungu na alikuwa anajua kile kitu anafanya, lakini mahali zilipokelewa ndio ilileta tofauti yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Swali ni hili, no arĩrĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai mĩaka mĩingĩ, ũtuĩkĩte Mũkristo wa mũthemba ũrĩkũ? Wewe ni yule wa barabara, kaũndũ gaũka gagĩgũkua, gakengĩ gaũka gagĩgũkua. Mũndũ wa barabara ona mĩcenya mĩingĩ mũno, tondũ barĩa mũndũ nĩ ũraigua maũndũ maingĩ mũno.
Ama wewe ni yule ya mawe uliwekea repetition, ama wewe ni wa ile ya miba, Mkristo umwe tukaniu, ama ni yule ambaye anazaa mia kwa mia. Mkristo unaenda kuwa na Ngai. Haleluya.
Amen.
Ngirikia nguge atiriri, wana tugiciragia nĩ tũngĩtigĩra ciana cietu iria igaoka as inheritance. Kuna kitu ingine lazima tuache kama inheritance kwa kizazi chetu, lazima tuwaachie Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Oh yes, we must leave inheritance ya Mungu. Lakini utawaachia namna gani kama wewe haukuwa na mizizi? Mizizi ni kitu cha maana sana. I mean, kukubalisha neno la Mungu na ukweli wa Mungu kufanya kazi kwa maisha yako mpaka kuonekane mazao. Huo ndio ujumbe. Gwĩtĩkĩria Ngai mpaka kuonekane nini? Mazao. Nataka nikuombee Mungu na niamini ya kwamba kutakuwa na mazao. Haleluya. Leo ni kama tu nimekutayarisha angalau nikwambie hivi ndivyo mtu anapokeanga Mungu na neno lake. Ili litoe mazao inafaa kuwa hivi. Yesu akiuga heri kuwa wale wamenyenyekea kama mtoto mdogo. Kama mtu hajanyenyekea kama mtoto mdogo hata uona nini? Ufalme wa mbinguni. Kana kau na kau my brother kaka uguo kathakarite. Kana kau ona gatise ka kwimebia tena. Haleluya.
Amen.
Karia katherete kuthera. Karia ni smooth. Na katafanyika kile katafanya wewe ukikaambia. Saa hii ukikapeleka Saudi Arabia katakuwa kama Muislamu. Ukikapeleka kule India katakuwa kanaomba, hata viti zitakuwa miungu, vitu zingine zitakuwa Mungu, hata keyboard inaweza kuwa ni Mungu. Toka ukethania ugo tikare karia gatiga kathie uguo karia gagakorwo ge kamunambi ka Ngai. Bwana asifiwe. Nginya gakonia mukambonie Ngai agakurutira Ngai mubuko agacokia Ngai wiganire mubuko na mundu aretikia no Ngai. Kwina riri wa Ngai utaronekana maturari metu, miciĩ itu, Embu na Kenya na nthi, nĩ tondu wa andu gukorwo matiĩtĩkĩria Ngai kĩrĩa abandaga thĩinĩ wetu kĩbote kũgĩa na maciaro. Na wakati tumeruhusu hivyo, you become the right Christian. Ugakorwo nĩ ũkamũrĩkĩra andũ engi, wĩ mũrĩkĩre no mũrĩkĩre andũ engi, na Mungu atapokea utukufu. Na nyakati zijazo Ngai agakorwo aina andũ mamwĩtigĩrĩte engi mũno, na mbara imwe wanarũa nacio o matikarũa mbara icio, nĩ tondũ nĩ kuonekire mũndũ wĩna matunda no ahote kũrũa mbara imwe ikoragwo ikiringa family na andũ magatũra better life.
Amen.
Tusimame katika jina la Yesu. God, we thank you. Kukubalisha mizizi ya neno lako kumea, imee katika vizazi ambazo utanikubalisha kuleta katika dunia hii, imee katika mambo ambayo ninatenda, nisiwe tu jina, lakini niwe Mkristo ambaye anathibitisha na kudhihirisha uungu ndani yangu. Help me God. Help me God to become a better believer, a better person who fears you. Talk to God. Kwa hivyo sio mafuta inaponya, ni ombi la imani. Kitendo hiki Mungu amekitia tu namna hiyo kama yeye akijua sababu zake. Haleluya. Wengine tukae kwenye maombi, najua Mungu ataweza kutusaidia. Nifungulie. Oh, sawa. Mwĩtĩkie Ngai.
Lazima kuonekane uwezo wa Mungu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Lazima nguvu za Mungu zifanye kitu. Oh yes. Jesus magnify you.